Now, ladies and gentlemen, boys and girls, straight out of 001.
Hi. Yes, sir.
Sijui tamuita 001, lakini mimi nimemjulia kutoka pale. Karibu sana brother KO.
Asante sana, mimi nashukuru kabisa.
Hebu jitupatie kitambulisho kidogo. Kiukweli kabisa mimi napenda unavyopandishaga sauti. Hebu tupatie sauti kidogo.
Chora jina langu chimbi, hebu liandike moyoni, tena ugamishe na gundi, aya usiku nyote ndotoni.
Kuna ngoma moja bro.
Ay.
Kuna ngoma moja time ndo mimi nakusikia mara kwanza kabisa.
Yeah.
Hii ngoma ulimba ukiwa shuleni ukiwa na uniform.
Yeah.
Ilikuwa umeimba ukiwa na wanafunzi wenzako. Hebu niimbie ile kwanza.
Saa zingine nina njaa, anapewa chakula na njaa, anilete vikwazo kwazo bala. Tumia rangi nyekundu maka uandike, natamani isingekuwa karatasi tu, hata kalamu ungekuwa nayo, ujazejaze kote kwenye vinafasi juu maneno yako yananipa moyo.
Oh.
Kasuku wangu hehehe, kasuku onana, kasuku wangu niko pashimo nitembele.
Go. Oh yes. Bana ndo hivyo.
Ay, ukisikia wanasema kwamba sauti ya kutoa nyoka pangoni na kufanya tu na fall in love sasa ni
Oh, wanamwita wewe nawe. Aya, ndo tumeanza jamani. Karibu KO.
Asante sana
Good to see you bro.
Gulshito,
Mimi kikweli kabisa mimi ni shabiki.
asante sana.
Nadhani kama kuna mtu ambaye pia mwenyewe shatamani kukaa naye tupige naye story, basi ni wewe.
Yeah.
Nadhani shauliziaga baadhi ya wasanii naambia, okay, unaweza mpataje? Na hiyo time nakumbuka ulikuwa uko shuleni.
Yeah.
So others ukoje lakini?
Mimi niko fresh, Mungu anasaidia bana. Mimi mabonde milima, lakini tunapambana kabisa.
Mnapambana. Ni msanii wa 001.
Eh bwana.
Unajua kutumia mabonde nini na sisi najua ni msanii wa CS bwana. Ni msanii wa Mwesh. Mabonde tunashangaa mabonde yanatokea wapi? Sisi tunatarajia vitu vinakuwa ni tambarare.
Una focus
Unajua mtu ambaye anakupenda saa zingine atakuacha kidogo upitie kwenye mambo fulani ili ukomae.
Yes sir.
Si kwa sababu eti akupendi ama nini. Unaona mfano mzuri, mimi nimekupigia simu, sio Gates.
Yeah.
Na si eti kama Gates haezi piga, lakini anataka nikomae, anataka nikue.
Anaweza pia.
Ndio manake kuna kipindi anasema mimi nimekuadvise upige simu, piga simu.
Kwa talking of Gates, Gates ni manager wako?
Okay, ni amekuwa kama executive pale 001 Music. Basi hizi siko sana pale, saa hizi najitafuta kivyangu kivyangu.
Kwa hivyo 001 ni lebo ama ni nini?
Ni lebo, alafu Above the Rim ni kampuni.
Oh, ni kampuni.
Kwa mimi nilikuwa msanii wa Above the Rim, 001 Music, lakini under Above the Rim.
Safi.
Yeah.
Aha.
Oh, nataka turudi nyuma kidogo.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu pia labda ndio wanakusikia kwa mara kwanza.
Yeah.
Tuongelee KO kwanza. KO ni nani haswa?
KO ni mwanamuziki mzaliwa wa Kikambala, mwanamuziki anatokea Mombasa, anaye represent coast nzima, na pia ni mwanafunzi chuo kikuu cha multimedia na yeah.
Oh, ushaingia chuo tayari?
Ay.
Kwa tumaliza secondary school tumaliza lini? Kwa sababu mimi ndo nafuatilia mara mwisho nilikuwa ndo nilikuwa nafanya KCSE hiyo time. Nilikuwa Oh.
2022 pale, alafu tena nikakaa kidogo, nikaona ngoja nikasome bwana.
Sawa.
Usige muziki peke yake.
So tukibaki hapo hapo, umetoka Kambala pale vile.
Yeah. Yeah.
KO kirefu chake ni kipi? Kwa sababu tunajua kuna KO, kuna msanii mwingine anaitwa KO kutoka South Africa, unamjua yule rapper?
Mimi ni knockout.
Oh, KO ni
Knockout.
Yeah.
knockout.
Yeah.
Yani KO in full inamaanisha knockout.
Yeah.
Ah.
Ukakujaje nayo hiyo?
Okay, mimi nilipewa na Cannibal. Unajua kabla nije kwa Above the Rim, nilikuwa mentor wangu kwa Cannibal.
Yeah.
Nilikuwa nazunguka naye, nakumbuka nilikuja Nairobi 2017. Na 2017 nilikuwa nimemaliza KCSE, KCPE I mean.
Yep.
Nikaja Cannibal akaniambia basi wewe achana na hizo majina jina yako ya huko vijijini.
Uko unajiita nini mbeleni?
Msanii wa sanaa.
Nilikuwa najiita sijui Junior sijui nani, achana tu nazo.
Utaki sema tupotezee.
So kwa sababu mi nilikuwa nikienda show na yeye nikikata raise pale na ua, nilikuwa rapper hiyo time.
Uko na rap?
So ndo akanambia wewe ni KO. Yeah, knockout.
So what happened? Uko na rap afu sasa unaimba.
So okay, ni kujitafuta pia kwanza, alafu pili nilivyoingia pale secondary nilikuwa naenda church sana. Sasa Pastor yasema, mambo ya kurap bwana ni ya magangster. Kwa hiyo inabidi uimbe. So ndo nikaanza kuimba imba pale church nini. Alafu pia wajua nilikuwa confidence yangu ya kuimba ilikuwa chini kwa sababu kuna studio moja huko kijijini nishaambiwa, wewe bwana sauti yako ina mikwaruzo, wewe hufai kuimba. Lakini sasa nilivyoanza kuimba pale watu wakaanza kunikubali. So nikaona hii ndo hiyo.
Ukaenda nayo.
Ukaenda nayo.
Talking of mambo na kanisa, kwani umekulia familia aina gani pale mtaani?
Mimi yani kwetu yani ni watu wachache sana.
Mother, Buda.
Wote kwanza madhangu yani ni mtu wa imani sana. Ni ile tu mimi yani muziki ni kitu changu. Alafu pia chuo nilikuwa vizuri tayari. Sasa akaona
Yani ulikuwa unapita sana.
So huyu hata kiimba si hasara.
Yaani si ati itampoteza kwenye vitabu.
Lakini ingekuwa sivyo. Ingekuwa
Wangekukazia.
Sema mara kwanza tu ndo unamfungulia ama ndo unamwambia mzazi kuwa mimi naimba pia. Ilikuwa jamaa labda mara kwanza ndo nakusikia. Reaction yake ilikuwaje?
Madhangu kwanza, madhangu amekuwa so supportive. Mi nimeanza kuimba 7 years by the way.
Oh.
Yeah, so time hiyo nilikuwa nalisha mifugo huko na kakangu ya mzee. So nikienda naye kule bro wangu ndo alikuwa yuaimba. Afu sasa mimi nambackup pale nini. So mother kuona vile akaja akatuambia sasa kwenye kile chama chetu cha wale wa mama wajane wenye nasimamia, tutataka wimbo wa kuhusu mambo ya kuhamasisha watu janga la ukimwi nini. So bro wangu akaandika ngoma nzima afu mimi akanipa verse. So mi tukaenda tulitengeza beat afu tukaenda show na beat.
Mkarekodi?
Sasa mic ni ile moja yenye waya ile. So bro alivyoimba kanrushia tu mic hivi, mimi nikapiga verse vizuri na ile beat. So tena tukarudia tena tukapiga vizuri zaidi. So akajua, alafu watu wakapenda sana, tukua tuwa perform mabro watatu. Lakini mimi ndo watu wananipa pesa.
Na wewe ndo mdogo.
So akajua huyu ana kitu. So mimi nimekuwa tayari nikiona familia yangu tu inanisupport tu nifanye muziki.
Kwa hivyo tunaweza sema pia familia yenu ni ya wasanii.
Brother zako pia wanaimba pia mpaka saizi ama huja kaachia katikati?
Wao waliacha lakini wanaimba tu ile nikifika nyumbani ndo twaweza andika ngoma sote hapo familia nzima. Ama tu vibe tu tuseme sasa tuaimba mpaka saa 5:30 kila mtu alale. Sawa. So ni ile, lakini mimi sasa kibiashara mimi ndo msanii sasa.
Wewe ndo msanii sasa.
Wewe ndo kusema sasa.
Wewe ndo bidhaa inauzwa, wewe ndo brand. Safi sana. Bwana K.O tuko naye ndani ya mjengo na nakwambia jamani, hiyo K.O ni knockout. Kwa yule ambaye hujui, kwa unajiuliza jamani, hii K.O kirefu chake ni kipi? Ni knockout. Haya, tuko naye kwenye mjengo na pia vile vile sasa nataka tuna switch. Tunaingia kwenye nini? Kwenye vikapu mtu wangu. Tunarudi kuja kupiga story mingi kwa sababu najua na kingine ambacho najua watu wanataka kujua. Tumeona ukifanya kazi na 001 ambao tunajua pia ni mojawapo ya kampuni ambazo zinahusika na mheshimiwa. Watu wanataka kujua ulijipataje pale. Sasa hizi unasema kidogo hauko hapo, unajitafuta kivyako. Ina maana ulitoka, ikoje? Tunataka kujua mambo kama, lakini pia kuna kazi mpya ambayo umekuja kuiachia. Nilikuwa napiga story na DJ, alikuwa anatafuta ngoma zako na akaniambia kwa umefungua YouTube upya tena. Utakuja kutuambia nyingine kumeendaje pia.
Yeah, ile
Kumeendaje pia.
sawa.
Ama labda ilichukuliwa 001 hatujui. Ose bwana mwite Knockout mpenda K.O ndani ya mjengo. Hii inaitwaje?
Inaitwa ni Pepe.
Ni Pepe. Jamani, hii ni sauti yake. Mimi mara kwanza namsikia nikasema jamani huyu jamaa ama ni producer ameweka auto tune na vitu kama hizo. Lakini kikweli kabisa sauti yake hii.
Hata mimi nilikuwa nafikiria hivyo.
Yeah, mimi wakati namsikia afu kaja akamsikia sasa kwenye interview fulani kwenye mtandao. Anasema kumbe anaongea hivi. Kumbe ni yeye. Oh yes, tuko naye straight out 001 right now uko hapa mjini lakini.
Yeah, sasa niko Nairobi. Mambo ya shule lakini pia zaidi kujitafuta kimuziki.
Unasomea nini?
Mimi nafanya film.
Oh, film. Kwa hivyo Uko kwenye shule ya mambo na wanahabari.
Hata inakufaa tu.
Na mambo ya kuandika, yani ma movie nini.
Ama movie ni nini na vitu kama hivyo.
Multimedia.
Yeah.
Ni kitu ambacho unataka kufanya ama umejipata tu uko ama?
Okay, mimi kitu kingine ambacho watu hawajui mbali na muziki, mimi ni mtu wa kucompose vitu, yani vikali ma script, yani naweza kuandikia kama play hivi na ikawa kali.
Yeah.
Toka niko primary mimi ndo nilikuwa drama captain. Na nilikuwa hizi za huko primary, watu wanadhani kama sijui kuitwa mtu aje atutrain, lakini hakuna. Ilikuwa ni mimi, alafu tena tuenda Tukienda hiyo sijui Kilifi zone, sisi ndo twashinda, twa number 1, mimi mwenyewe na best actor. So ilikuwa kitu changu tayari.
Na unasema pia kwenye kitabu ulikuwa uko vizuri.
Nilikuwa niko vizuri.
Sababu mara nyingi utapata hivi vitu havikagi mahali pamoja.
Lazima mmoja uanguke, ingine upite.
Yaani mimi ninavyojua utajua.
Hata mimi najua hivyo.
Unapata mtu labda kwenye curriculum ni nini, activities yuko vizuri.
Ako sawa, lakini akiingia kwenye vitabu.
Akija kwenye kitabu, ila wewe unasema kwenye kitabu pia uko vizuri. Tuko naye kwenye mjengo, tunapiga naye story. Acha kwanza tafute mshindi first first. Aha. So na mimi watu wengi pia wanataka kujua K.O.
Yeah.
Ndo uweze kufanya kazi na 001.
Yeah.
Kwako ilikuwaje?
Okay, time ile video ile ya Kasuku ile nikiwa chuo ya trend yo 2019.
Yeah.
So pale ndo 001 akaiona. So
Mheshimiwa mwenyewe ama Getsa?
Mheshimiwa. Like sa kina Guess ndo alikuja nifuata.
Yeah.
So kupitia hao ndo nikampata boss. So ndo hivyo nikajiona nikajikuta 001 Music. Nasimamia kazi, masomo na kimaisha pia wakaniboresha.
Kwa hivyo ilikuwa si mziki peke yake, pia masomo pia.
Yeah, walinilipia fees ya miaka yote miwili. Na hata sasa hii nikiingia university, nilikuwa sina pesa kuanzia kwa sababu mimi nilitoa sijui engineering course. Mimi nikaona mambo gani?
Engineering nini?
Ndo nkaja sasa, so niko self sponsored student na kawaida tulipa pesa nyingi. So boss akanisaidia pia ndo nianze nini nini. So naona mambo yakiendelea vizuri, haina haja tena nirudi kwa boss.
Yeah.
Yeah, najiongeza tu.
Unajiongeza tu. So ina maana kufikia mpaka saizi hauko tena 001 ama?
Okay, mimi siko 001 Music.
Yeah.
But ni watu wangu tu poa, tunaongea, lakini tuko vizuri.
Mko vizuri yani.
Kwa hivyo
So saizi ina maana kuwa umejisimamia mwenyewe.
Yeah, hata niko na timu nyingine mpya na tumeanzisha lebo changa kabisa inaitwa Jimbi Music Global.
Jimbi Music Global.
Yeah.
Jimbi ni jogoo unajua. Ama?
Yeah, so mimi hashtag yangu ni Jimbi kama vile Simba. So mimi ni Jimbi.
Kwa hivyo ni jogoo.
Yeah.
Na wakati ulitoka 001, walikuwa sawa kwamba wewe unaondoka?
Okay, kawaida kutakuwa na kupishana fulani. Lakini ni kawaida. Saa zingine jino ndo ling'oke, utasikia uchungu.
Yeah, true.
Kwa sababu pia nina mchango pale hata kama ni mdogo wa kuitangaza lebo na kwamba tuna mtoto ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo ukitaka kuondoka lazima kutakuwa na ile mbona dogo kama vile. Lakini all in all imetokea, imefikia wakati wa kuwa niondoke.
Yeah.
Kwa hiyo ni sawa.
Ndio hivyo.
Yeah.
Safi. Oh yes, anamuita K.O ndani ya mjengo. This one uko na nani?
Kushman.
Oh, Kushman.
Yeah.
Yes, kazi inaitwaje hii?
Confess.
Confess, brand new joint kabisa ndo unasikia hapa hivi. Toka kwa Kushman. On this one umemshirikisha wewe.
Mimi ndo nimemshirikisha.
All right. Safi bana, tupiga naye story. Mimi ni Clemmo 24.
Anita Jitabi Suleiman. Lyrics zenyewe zinatii kabisa.
On the ones and twos. On the ones and twos tuko naye DJ King the Mix Killer. Imefurahisha sana mambo na ndizi. Sijui anafikiria ndizi gani.
Aki King amecheka. Ati hebu tuambie hiyo statement. Ni aje?
Okay, mimi nimeongelea chakula mwanzo mwisho kwenye hiyo verse.
Hebu sema hiyo ndizi mwanzo.
Kwenye ngoma.
Kati ya mimi na keki nani mtamu? Asali tupu tena aishi hamu. Natoa ndizi naona unatabasamu.
Guy.
Unataka kuimenya menya.
Sasa King yeye hajafikiria chakula.
Amefikiriaje kwani?
Sijui ndizi.
Ni chakula tu.
Ah, chakula.
Mimi nimeongelea chakula.
Ni chakula lakini.
Yeah.
Oya, nikuulize K.O, unaandika mwenyewe?
Yeah, mimi huandika mwenyewe. Nashukuru kabisa.
Safi. Kuna ngoma yako kidogo cha turudi nyuma.
Yeah.
Ngoma ambayo umefanya na Kalamoto bado.
Yeah.
Pale vile unasema jamani, watu wasidhani umefika.
Yeah.
Bado unapambana.
Kabisa.
Ngoma ni lini?
2021.
2021.
Yeah.
Sasa hizi tuko 2024, inakuwaje? Umefika?
Bado sijafika, ningali natembea, lakini afadhali kuna njia fulani naiona. Njia yani there is a hope of
Kuna light at the end of the tunnel.
Yeah.
Ukiangalia unaona kabisa hapa lazima pataenda.
Itajipa siku moja.
Kabisa, eh.
Safi sana. Oya, tuko naye K.O ndani ya mjengo. Kabla nifungue laini mmeweza kupiga naye story, acha kwanza pesa tembee. Jitabi, unasemaje?
Mimi nilikuwa nataka kwanza kujua hizi mambo na accounts.
Kwani shida iliendaje?
Tutakuja kuongea hiyo. Acha kwanza ni apokee simu huyo. Alafu tuje, kwa sababu unasema umeanza upya tena.
Yeah, nimeanza upya.
Yeah.
Lakini naamini kwa uwezo.
Kidogo.
Halo.
Yes, tumesikia Confessor toka kwake kwa K.O. This one umesema kuna Kushman. Kuna hii wave mpya ambayo sasa pia inafanya fresh na Abaton. Wewe vipi, kwa sababu sasa uko mjini, najua watu kama kina Kushman na hivyo ni baadhi ya vizazi ambavyo vinafanya huo muziki.
Unaweza idandia maybe.
Yeah, mi nipo na mimi uzuri naingia popote. Identity yangu itabaki pale, lakini kufuse kuingia kwenye mitindo mingine hilo ni jambo rahisi sana kwangu.
Lakini pia nikisikia sauti yako kwa umbali, mtu akisikiza poa tena sana inakaribiana naye Mario.
Kabisa.
Sijui kama una plan kufanya naye kakitu?
Yeah, Mario mwanangu sana. Alipokuja juzi Nairobi, mimi nilitoka Mombasa nikaja nikamuona. Sote ikifanywa mimi nilikuwa pale. Lakini ni ile tu nimekuja ni benchmark, interact pia hiyo relationship kuibuild nini. Yeah, so ikitokea kwamba muda umefika kufanya naye kazi, nitafanya naye kazi.
Safi. Tuli pale vile kwenye account zako za YouTube. Ulikuwa unasema what happened? Mbona imebidi tunaanza upya tena?
Okay, kulikuwa na issues kwa sababu unajua mimi zile accounts ni zilifunguliwa na watu wengine, mimi nilikuwa shule.
Aha, your time.
Yeah, so tena baadaye timu ikaja ikachana, alifungua ma YouTube nini, akatoka Above the Rim. So ikawa security yake iko chini kidogo, kizingatia mimi ndo natoka shule pale, sijajua vitu vingi. So kipindi ndo napewa tu YouTube hivi kama mwezi, ndo ikaja ikakuwa hacked. So nikajaribu kuifuatilia sana, nimeenda ngoma pale, nimefanya vitu vingi ambavyo vilikuwa na uwezekano wa kuwa irudi, lakini kwa sababu details sikuwa nazo mimi za kufungua na vifaa vilivyotumika, ikawa ngumu kidogo. Yeah, so tulijaribu lakini Ikashindikana.
Ikashindikana. So sio ati mmoja wa wale watu ambao unafanya nao kazi ndo walichukua ili kuwa hacked tu?
Sitaki niamini hivyo. Japo rumors hizo pia zimekuja kuona kwamba baadaye tumekuja tumepishana nao sehemu, lakini sitaki niamini hivyo kwa sababu toka hapo alikuwa ananisaidia kwa uzuri, na ukiangalia hata zile video zenye ziko pale ni pesa na nguvu yao. Kwa hivyo sitaki kuamini hivyo. Lakini zaidi ya yote niambie tu watu waende wakanisupport kwenye YouTube yangu mpya. Mimi K.O ni ule ule na tena ni nzuri zaidi.
Acha tuende sasa hizi. Acha tuingie kwenye YouTube.
Acha tuingie sasa hivi kwenye YouTube.
Unasema naingia kwenye YouTube?
K.O Kenya official.
K MTP hapo hivyo ndio naelezwa Kenya.
O Kenya. Sawa.
Wapite kufollow sasa hivi. Jamani, ingieni hapo kwenye YouTube. Tumfollow mwana, kazi nzuri anafanya. So ngoma zote ziko pale vile ama ni hii mpya peke yake ndio unaipata hapo?
Nimeona zote ziko pale.
Zote ziko pale na zile ambazo like nili upload zile mpya, zile za zamani na sasa hizi mpya zinafuata. Yeah.
Lakini pia vile hata pia ulisema unaanza upya iko sawa pia.
KO Kenya. Acha subscribe hapo.
Utajipa wenyewe.
So far naona iko na 2 2.7 K subscribers. Kwa hivyo changamkeni fast fast watu wangu, pendeni pale vile mshow support mwana wetu, kazi nzuri anafanya. So what next, bro? Baada ya Confess tumeshaisikia video ishatoka tayari ya hii kazi.
Video ishatoka, video ya gharama sana, tumejikakamua uwezo wetu. Coloring imefanywa na kina director Kenny kule Bongo. Unajua kule Mombasa ukifanya kitu alafu kike kama cha Kimbosa hivi kidogo, unaonyesha watu ukubwa fulani. So nimeshoot na director wangu anaitwa Director Kena. Lakini tukasema bwana coloring acha wabongo atusaidie. So tulikuwa tunaenda tunakuwa mahela, lakini hivyo hivyo tunajitahidi kuonyesha kuhakikisha kitu kinakuwa kizuri. Yeah, so video kubwa sana iko pale. Uzuri naona ina move vizuri, ukiona 10K views in some days, haijamaliza hata wiki 2 kwa channel changa, ni kitu ambacho mashabiki yani wameni support.
Itajipa. Wamekukubali pia. Lakini ukiangalia pia mziki wako actually, ukicompare Mombasani na pia Nairobi in terms of marketing, ni ipi unaona ya kwamba ilijipa poa, Nairobi ama Mombasani?
Nairobi sana. Unajua hapa ni capital city. Alafu pia mfumo uliotumiwa na Above the Rim ilikuwa brand association. Nikapewa collab na Femi One, nikakutanishwa na King Kaka hiyo time akini post. So alinisaidia in terms of the name igrow, na nashukuru sana, shout out to Guess. So sahii pia nafuatilia kila alichonifunza, najiongeza kuhakikisha kwamba nakuwa kivyangu. Yeah.
Safi. Oya, bana piga story naye.
K.O kupitia 0719012700. Radio Maisha, hello.
Yes, Clemmo na Jitabi, mambo vipi?
Tuko poa sana.
Fresh.
Ni Dominic Wasira hapa kutoka Nakuru.
Alright, K.O huyu hapa studio.
K.O.
Yo yo.
Mambo vipi bro?
Poa sana bro.
Bro, napiga kazi safi sana.
Shukran sana.
Sisi tunazidi kukubali, we piga kazi kabisa.
Wazi, umesubscribe bro?
Ah, pole pole. Oya.
Haina noma.
Hello.
Oya master.
Semaje boss, vipi?
Dan Boy hapa kutoka Nakuru.
Aha.
K.O.
Yo yo.
Inakuwaje bro?
Poa sana bro, kwema?
Huko kwema, huko kwema. Usipotee sana hivyo.
Ah, sipotei saa hizi.
Ah, usipotee, tuko mbele pamoja.
Radio Maisha, hello.
Hapa la baba eh.
Yes boss.
Ah, poa kabisa, umetunda maeneo na Anglikona.
Niambie, ongea na K.O ndo huyu hapa.
Ah, umempata mzee huyu. Sasa.
Aha.
Hebu mkubwa.
Yo yo.
Na kwanza, kitu ya kwanza nashukuru kwa kazi yako njema kabisa.
Asante sana.
Hasa vijana huu mtaa wanaipenda sana kazi yako.
Asante sana.
Naomba tu ya kwamba ushikilie hapo na uzidi kukuza vijana wengine pia nao waige hiyo kazi yako.
Shukrani.
Safi. Kama mbili za mwisho. Radio Maisha, hello.
Radio Maisha.
Semaje bosi, vipi?
Poa.
K.O ndo huyu hapo, tuongea naye.
Yeah.
Yo.
Vipi?
Poa sana.
Kwanza hapo hivi mimi nakuunga mkono, shabiki wako mwingine.
Sawa.
Amenia sana.
Hii hapa mwisho. Radio Maisha, hello.
Hello master mwenyewe.
Semaje bosi wangu, vipi?
Fresh kabisa, habari ya K.O?
Mimi niko poa sana, nashukuru bana.
Nakwambia kazi ni mzuri, alafu bwana sema K.O.
Yo.
Kuna collab fulani mlitoa na Femi One ilikuwa moto sana. Mnaweza rudia ingine baba?
Na nani?
Na Femi One.
Ya chora, tutafanya kitu.
Mfanye kitu bwana, waambie kazi yenu inashika vizuri, collab mbili inashika poa bwana, ndugu yangu. Ucheze kama wewe ndugu yangu.
Wazi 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 bro.
Wakenya wanakuaminia.
Safi.
Kabisa eh.
Alright, bwana ndo hivyo K.O.
Yo, yo.
Ongea na Wakenya tena, mambo yako ya mwisho unaambiaje, na kwa wale ambao hawajakufuatilia wa follow pale vimesema kwenye YouTube ni K.O.
Kenya Official.
Yes sir. Ongea nao ndo hapa nakusikia.
Mimi nitawaambia tu mashabiki wangu, kuna kipindi najua nilinyamaza nyamaza, lakini sasa hivi ni waahidi mwenyewe kwamba hakuna kunyamaza, mwendo ni wa farasi, mbio to back to back. Kijana wenu ni yule yule na nipo vizuri zaidi. Kwa hivyo endeleeni tu kunipa support Wakenya wote kwa ujumla. Na pia zaidi nyinyi pia tumewategemea sana kuhakikisha Wakenya wanasikia mziki wetu.
Any day, any day bro.
Kabisa. Tutazidi sisi kusupport kabisa.
Asanteni sana, mimi ni hayo. Jamaa wanifollow tu.
Shukrani sana kwa kuja bro, nakutakia kila la heri, all the best.
Thank you sana.
Safi. Oya.